Bwana, mbona kinyonge kwanza, hamjajaa uwanja vipi? Mlikuwa mnaogopa?
Mechi ilikuwa haituhusu sisi. Sisi tumeingilia tu harusi ya mtu. Ijapo uwanja hujajaa ni kivyao wanajua wenyewe, lakini sisi tumeingia uwanjani na tumecheza kutokana na kiwango chetu. Ijapo ni wasifu wapinzani, wapinzani wako vizuri. Lakini mimi nawapa kama ahadi, tukienda kimataifa mwakani wajitahidi sana, kwa sababu katika zile janja janja hizi kule hazipo. Simuona, lakini si wenyewe tumejaribu, ndio hivyo imetoka, lakini ni wasifu wapinzani.
Mmekubali kwamba mmeshapoteza mbio za ubingwa?
Hatujapoteza bado, japo bado ubingwa ni mgumu, lakini kwa Yanga ni ubingwa ni rahisi, sababu wao wakishinda mechi zao zote wamefuzu. Lakini sasa sisi tutaangalia tushinde mechi zetu, mahesabu yaendelee.
Ubingwa upo?
Ubingwa bado upo.
Kwa kumalizia, unajua katika timu inavyocheza lazima utavutiwa na wachezaji baadhi kwenye mechi. Ukiachana na chama lako, ni mchezaji gani ambaye Yanga ulikuwa unavutiwa naye lakini pia unatamani kama tuwe Msimbazi?
Mimi navutiwa sana na Kibwana Shomari. Kibwana Shomari ni mchezaji mzuri sana ukilinganisha na umri wake, umbo lake na kiwango anachoonyesha ni kiwango kizuri, lakini sio kwamba anaweza kwamba sio kwamba amewazidi mafullback wetu, hapana, lakini ni mchezaji mzuri sana. Ndio.